Matatu kama unajikubali, piga makofi mengi kwa Mama Samia.
Lakini kama unavyojua leo hii tunazindua hiyo mashine na hisi itasaidia wananchi wa kata ya Yombo Vituka katika kuweza kupata huduma hii ambayo ni ya kidijitali zaidi. Naweza kusema Vituka imekuwa ya kidijitali kwa sababu tunaletewa mashine ya kidijitali kama inavyosema yenyewe.
Leo huduma hizi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuona na ni kazi anazozifanya. Ndugu zangu, kazi yetu ni kumsemea rais. Niwaombe sana, haya mambo yanayofanywa tuyaseme, sisi tunataka tuseme usiku na mchana. Mheshimiwa Rais haya anayofanya ni mambo makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la ajabu sana kuja kuona vyombo kama hivi vinafika mpaka chini huko. Zamani mpaka uende kwenye hospitali ya private, labda hospitali kubwa ya serikali, lakini leo naambiwa hata x-ray yenyewe ni ya kisasa kabisa. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Niwaombe sana, na hili mara nyingi mkuu wa wilaya nalisema, hatumsemei Mheshimiwa Rais haya anayofanya. Ana nia njema sana na sisi, lakini na sisi kazi yetu ni ndogo tu, kumpongeza ili apate nguvu zaidi ya kuendelea kututumikia yeye na watendaji wake na wale ambao wanamsaidia, ili tuendelee kupata huduma hizi ambazo kwa kweli Mwenyezi Mungu ametujalia kuzipata. Sehemu nyingine hizi, ndugu zangu, inakuwa ni ndoto, bado muda utakuwa mrefu, lakini leo tumepata sisi, basi tufurahie.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mganga mkuu wetu wa wilaya amesema kuhusu vifaa hivi, vifaa vya kisasa, ultrasound pamoja na x-ray ambayo ni digital, ni ya kisasa. Nimepata taarifa kwamba x-ray hiyo zamani ilibidi utumie ultrasound ilibidi utumie vitendanishi. Kuna x-ray, yes, utumie vitendanishi ili kupata majibu mazuri, lakini hii aliyoileta Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni ya kisasa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa upendo na ukarimu wake kwa wananchi wa Yombo.
Lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi kubwa kuboresha sekta ya afya, kuboresha miundombinu ya afya. Kuna sekta nyingi, lakini sekta ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja ni afya, kwa sababu bila afya njema hatuwezi kushiriki katika kujenga uchumi wetu, na afya njema ndio inazaa matunda ya maendeleo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa niaba ya manispaa, kwa niaba ya wilaya, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na mimi ni kamisa, kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Yombo Vituka wa wilaya yetu ya Temeke, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwa maono yako, kwa dira yako, kwa uongozi wako, na hususan kwa kugusa sekta ambazo zinagusa wakina mama, wakina baba na watoto moja kwa moja, kwa mfano sekta hii ya afya, kwa kuboresha miundombinu mbalimbali. Mama Samia oye! Sasa nitoe pongezi. Natoa pongezi kwa nyinyi kwanza, kwenu nyinyi wananchi kwa kupata kifaa hiki. Sifa za kifaa hiki zimeelezwa, ni dhahiri kwamba kifaa hiki sio mchezo, sio mchezo. Na ukisoma vitu gani vinaenda kusaidia kutuangazia, sio tu, unajua ukisikia ultrasound unadhani tu maybe kwa kina mama tu, lakini imekava magonjwa mengi. Kwa hiyo napongeza sana wananchi wa kata ya Yombo Vituka, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba hospitali hii inahudumia pia maeneo mengi tu ya hapa Temeke na hata wilaya za jirani ambazo tunapakana nazo. Kwa hiyo niwapongeze sana Yombo Vituka, niwapongeze sana wanatemeke, niwapongeze sana wana Dar es Salaam kwa kupata kifaa hiki, na ni matumaini yangu kifaa hiki kitaendelea kuboresha huduma zinazotolewa na kituo chetu cha afya ya Yombo Vituka.